Karibu kwenye taarifa hizi za Mbiu ya KTN, ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na kusihi uandamane nami kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Na moja kwa moja tukianza, tuanze na hili ambapo watu wanaoishi na changamoto za ulemavu huko Joska, eneo bunge la Mavoko, kaunti ya Machakos, wamepokea msaada wa chakula na nguo kama zawadi ya Krismasi kutoka kwa wahisani na viongozi wa dini sehemu hiyo. Wakipeana misaada hiyo, viongozi hao walisema kwamba jamii hiyo hupitia changamoto kadhaa. Hivyo basi, licha ya kuweka tabasamu katika nyuso zao, mengi yanafaa kufanywa kuboresha maisha yao. Aidha, baadhi ya watu wanaoishi na ulemavu walihadithia changamoto wanazopitia ikiwemo kupata matibabu maalum wakati wanakumbwa na maisha ya uchochole. Kulingana na mwanzilishi wa Recovery Mission for Life, Collins Obonyo, wengi wanaoshughulikia walemavu hawawezi kukidhi mahitaji yao kwa kuwa hawana kazi.
Huu wa Krismasi ni wakati mzuri ambao tunaweza ku appreciate watu kama hawa, kwa sababu wengi wao wanalala njaa, hawakuwa na chochote wangekula kesho siku ya Krismasi. Na pia wakati kama huu wa Krismasi, wengi wao walemavu hawana assistive devices, vitu za kuwasaidia kama wheelchairs. Wengi wao hawakuweza kufika kwa sababu barabara pia ni mbaya juu ya mvua pia ilikuwa imenyesha, so hawangeweza kufika wengi. Caregivers wao wako na shida kwa sababu wengi wao wanahitaji, wanatumia madawa.
Na